Sana kwa kukubali mwaliko wetu na kufika kutufundisha maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na hata awamu nyingine ukisikia wito wetu, tunaomba utufikie, utuhudumie pia maneno ya Mungu. Yeah. Na baada ya kusema hayo, kuna kidogo kiko mbele yetu kwa ajili ya kupelekea pia familia yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na niwashukuru wanaume kipekee sana kwa kuwezesha semina hii pamoja na tukio hili la utegemezaji. Hebu tujipongeze kwa makofi mazuri sana. Mimi ninachukulia huu ni ushindi mkubwa kwetu. Hata kama ni familia binafsi ungepanga mipango ikafanikiwa kwa nusu ya malengo, tunaita ni mafanikio. Kwa haya tunayachukua kama mafanikio makubwa kwetu, tukizingatia kwanza ndio mara ya kwanza kufanya tukio kama hili tukiwa wanaume baada ya kuwa tumetenganishwa kiumri. Kwa ni tukio la kwanza ambalo pia limefanyika kwa kishindo. Tunamuona Mungu katika hili. Lakini pia niwapongeze sana wanaume ambao umetoa mali zenu.
Baba Askofu na wazee wako wa kanisa au baraza lako kwa ujumla, mwenyekiti wa kina baba na viongozi wengine wa kina baba na wamama tulioshirikiana naye, yaani wake zao, asanteni sana kwa kitendo ambacho mmekifanya kwa ajili yangu. Mmenitunza, nimekula, nimekunywa, nimelala pazuri, na mpaka hadi sasa tendo ambalo mmelifanya ni zuri zaidi. Kwetu chakula kikuu kule ni ugali wa mahindi. Sasa hapa naona mmetuchanganyia ulaji, na kwa utamaduni wa mazingira yetu wali ndo ni kama ndo mlo wa mwisho kabisa wa starehe. Kama mmenitengenezea starehe ya familia, Mungu awabariki sana. Sina zaidi ya hayo, ni hayo ya kuwashukuru, na tuendelee kuombeana na kutunza yote ambayo neno la Mungu limetushauri kufanya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jamani, makofi kwao tafadhali. Jamani, makofi kwa wanaume, wamama vigelegele. Haleluya. Makofi ya kishindo kabisa. Haleluya. Hebu mtu mmoja aseme nani kama baba? Wamama ndio mseme kwa afya, sema nani kama baba? Haleluya. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.